Uongozi wa Yanga wamepongeza Simba kwa matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wa siku ya jana, ama baada ya kuweza kupoteza mbele ya watani wao wajadi, na wazungumzia Simba Sports Club. Nitakufahamisha hapa na mengine mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakifikiwa nazo hizi zote kwa ukaribu na urahisi zaidi. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, wote kwa pamoja tukawa miongoni mwa wale ambao watakuwa tukifuatiliana kwa ukaribu zaidi. Tufuate ama tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, Voice Kitaa TV, andika hivyo, basi utaruhusiwa pia kuweza kuandika chochote kitu pale, lakini pia unaweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA Eva Kiswahili. Big up kwa ya kwanza kabisa kwa Peter Mwalongo, nafikiri kitu kama hicho. Lakini pia big up nyingine nitakuja kuzitoa, big up kwa Petro Mwalongo na wengine wengi ambao big up nitazitoa baadaye. Sasa baada ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata Yanga kwenye mchezo wa jana dhidi yao na watani wa jadi, na wazungumzia Simba Sports Club, kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye ukurasa rasmi wa ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz, ambaye aliweza kuweza kuchapisha ujumbe ama aliweza kuweza kuandika ujumbe mfupi tu baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Na Antonio Nugaz anatumia hivyo kwenye Instagram kama ambavyo nimeweza kuweza kuisoma na ukurasa wake rasmi aliandika alhamdulillah football, hongera kwa watani wetu leo, mumetuweza, acha tujipange na msimu ujao. Hongera kwa watani wetu leo mumetuweza, acha tujipange kwa msimu ujao. Ndivyo ambavyo alichapisha Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa rasmi kabisa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na matokeo ya ushindi ambayo waliweza kuweza kuyapata Yanga kwenye mchezo huo ya kufungwa na Simba. Sasa zipo nyingine nyingi, ama nitasoma watu wengine ambacho wamekiandika. Kuna baadhi ya wale ambao wameweza kuweza kuandika maoni yao kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram wa Antonio Nugaz. Kuna mmoja anasema kwamba kuanzia leo mimi ni shabiki wa Simba, nimechoka kila siku kutazama shangwe za Simba. Bye bye Yanga, niliwapenda sana. Huyu ni Amina underscore Said, ndivyo ambavyo anafahamika, hivyo ndivyo ambavyo ameandika pia. Haya, mwingine ni Nyemba underscore therapist ameandika, anasema hivi pia, kuanzia leo mimi ni shabiki wa Simba, nimechoka kila siku pia kutazama shangwe za Simba. Ameandika hivyo ama amecomment hivyo kwenye posti ambayo aliandika Antonio Nugaz. Lakini mwingine anasema kwamba Simba walistahili ushindi kwa kila namna. Yanga kama timu dawati la ufundi lirudi mezani msimu huu. Tumekuwa na makosa mengi mno, nafikiri tunahitaji pia fungu la kufanya usajili. Huyu ni Hussein underscore juu underscore ma sijui ni Juma hii. Haya, utaalamu wake mwenyewe aliamua kuweza kuweka. Mwingine anasema kwamba ila bado rekodi tunaongoza kwa funga mara nyingi na mabao mengi, hongera kwao, ila inauma. Huyu ni Amos Mgonja, ndivyo ambavyo alicomment. Wa mwisho anasema kwamba sisi ni Yanga, hatuyumbishwi na matokeo, bali msimu ujao wataona cha moto. Huyu ni Konjei TZ, ndivyo ambavyo ameandika maoni yake kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Antonio Nugaz. Sasa ukiachana na Nugaz ambacho amekiandika kupitia kwenye Instagram, ukipitia kwenye Instagram ya mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye aliwahi pia kuwa msemaji wa Yanga. Yeye aliandika na kusema kwamba Simba imecheza mpira wa kiwango cha uchumi wa kati. Hongereni sana Simba Sports Tanzania, fantastic football. Hili nalo litapita tu ndugu zangu Yanga, maisha yanaendelea bado. Matukio ni mengi likiwemo la uchaguzi mkuu. Ndivyo ambavyo aliandika Jerry Muro ambaye ni msemaji wa zamani wa klabu hiyo ya Jangwani baada ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata Simba ya kuweza kuwafunga Yanga kwenye mchezo huo. Na baadhi ya wadau ambao wameandika maoni yao, Robi Mwita na 908 yeye amecomment kwenye ukurasa wa Jerry na aliandika na kusema kwamba nilitegemea ipo siku utakubali tu. Haya, kuna mwingine Abelwa anasema kwamba umeongea vizuri kiongozi, asante kwa kutupa pongezi. Haya, mwingine anasema kwamba safi kama umekubali, maana kuna watu kila kitu ni kupinga tu. Huyu ni Ibrahim Godfrey, ndivyo ambavyo ame comment kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram wa msemaji wa zamani wa klabu hiyo, namzungumzia bwana Jerry Muro ambaye kwa hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru jijini Arusha. Lakini kupitia kwenye mtandao huko huko wa Instagram, ukipitia kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu hiyo ya Simba ambao sasa ndio walioweza kupata matokeo ya ushindi. Wacha ni kisome hiki ambacho amekiandika Haji, lakini natamani kuweza kujua kuhusiana na baadhi ya watu wengine vile ambavyo wameweza kuweza kuandika. Lakini Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika alhamdulillah, nimeandika we nimefuta, nimeandika we nimefuta, lakini wiki hii mtajuta kunijua. Ndivyo ambavyo aliandika Haji kwenye posti ya kwanza. Halafu posti iliyofuata aliweka video nyingine tena na akaandika utopolo hawakunielewa masikini basi kama zote. Ndivyo ambavyo ameandika kupitia kwenye Instagram yake. Na baadhi ya watu ambao wamecomment ni Hamisa Mobetto ambaye aliandika anasema kwamba haya ndo yanayo tunayoyapenda. Halafu Haji akamjibu akamwambia leo atakupiga katika grupu maana umekuwa mcharo. Haya, kwenye posti ya kwanza ya Haji pia Diamond Platnumz amecomment na ameandika emoji za kucheka sana. Halafu kuna mwingine ameandika anasema kwamba wananchi Wananchi sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 8 ameandika anasema kwamba nao baada ya kusikia habari zile za kushtua ya kwamba wanakutana mnyama wakafadhaika sana mioyoni mwao. Tazama ndipo mmoja wao akapaza sauti na kusema, Morrison, tunakuhitaji sana katika kipindi hiki. Naye Morrison baada ya kuwasikia akasema, enyi wananchi, msinililie mimi, walilieni viongozi wenu na refa aliyowapeleka nusu fainali, kwa maana ubaya na hila zao hakika ni aibu kwenu. Alipokwisha kusema hayo akatoka akaenda zake. Simba Sports Club Tanzania, nguvu moja. Huyu ni George Gena Gabona, ndivyo ambavyo aliweza kuweza kuandika hivyo. Lakini Medi Complex anaandika anasema kwamba wiki hii Utopolo watahama nchi. Halafu kuna mwingine anasema kwamba si wametaka nusu fainali, basi ndivyo ambavyo ameandika ama ndivyo ambavyo amecomment ni Timothy Peter. Lakini mwingine wa mwisho kupitia kwenye kile ambacho amekiandika Haji kwenye mtandao wa Instagram anasema kwamba watu wache sasa leo time leo tumejua lile goli moja na ile draw, kumbe walichonga kwa fundi Michael. Ni Lucky Manil, ndivyo ambavyo ameandika ama kile ambacho aliweza kuweza kukiandika kwenye hiyo posti ya Haji Sunday Manara baada ya Simba kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na Haji anasema kwamba wiki hii watakoma ama watahama nchi kwa kile ambacho ameweza kuweza kukiandika. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa big up nyingine kwa Mele Akio anasema kwamba Yanga imara, daima mbele nyuma mwiko, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Mashaka Ramadhani anasema kwamba tunaiombea timu yetu. Alikuwa anaiombea iweze kupata matokeo ya ushindi, lakini basi bahati haikuwa yao, ndio hivyo tena. Emmanuel Nzala pia alikuwa ameandika anasema kwamba leo hakuna cha majeruhi, wote lazima wacheze. Lakini big up nyingine kwa Henry Ngasa, lakini big up nyingine ni kwa Mnyamanzi Mnyama anasema kwamba ni mwendo wa kuongezea maumivu, wataichanga na kutumchanga kwenye bana. By the way, big up kwako Mnyamanzi Mnyama, though kile ambacho amekiandika sijaelewa, lakini big up nyingine ni kwa Hadija Hassani anasema BM3 kesho fanya yako. Alikuwa akizungumzia kwenye taarifa za Yanga kukutana na Simba, ndivyo ambavyo ameandika. Big up kwa yeyote ambaye pia anaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, popote pale ambapo utakwepo. Jiunge kwa kusubscribe, hiyo ndio tiketi yako. Lakini pia taarifa nyingine zitaendelea kuweza kukufikia kwa uzuri zaidi.
Wape salamu.